Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko fresh, uko shwari. Mpenzi subscriber, niliwaambia hapo mbeleni miezi kadhaa iliyopita ya kwamba hii vita kati ya Israel na Marekani upande mmoja na Iran itaanza tena kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilichukua siku 12 na sote tuliona vipi huyu kampiga huyu na huyu kampiga huyu vipi, kukomoana walikomoana. Baada ya siku 12 kukawa na ile wakati wa mapumziko, yani break. Tangu siku hiyo mpaka jana asubuhi, wakati Israel na Marekani ilipoanza kuivamia na kuipiga Iran mara ya pili jana, niliwaambia hii vita haitaisha sasa, na niliwaambia waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, yeye kusafiri kutoka Israel kwenda Marekani si bure. Kuna kitu yaja, kuna jambo yaja, kuna tukio linaenda kutokea. Kwa sababu kwa nini asafiri kutoka hiyo safari zote mpaka Marekani? Na wana simu, wanaweza kupigiana simu wakazungumza. Kwa hivyo Disemba na mwezi uliopita hii Benjamin Netanyahu alifanya safari mara mbili, Disemba mwezi wa 12 mwaka jana na mwezi uliopita. Naye jana vita vikazuka. Tumeona na tumeyasikia madhara yake. Kiongozi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kauawa na viongozi wengine wa kijeshi wapatao 40 pamoja na binti yake Khamenei pia ameuawa, na mashambulizi bado yanaendelea. Iran kwa upande wake wameanzisha msururu wa kulipiza kisasi, na wakati huu awamu huu wa pili, Iran imepiga nchi kadhaa za Kiarabu na bado wanaendelea kupiga. Baada ya kuthibitishwa kuuawa kwa kiongozi wa Iran Ayatollah Khamenei jana usiku, baada ya kuthibitisha, sasa ndio kumenuka haswa, kumenuka, ndio mkoko waanza kuanika maua. Viongozi wa kijeshi wamesema sasa ndio watafungua mfereji wa msururu wa makombora, chapa sehemu zile zozote ambapo kwamba ziko na masilahi za Marekani na Israel na washirika wake. Mimi siwezi kazungumza sana manake YouTube inanipa matatizo sana. Yaani wananifuatilia sana mazungumzo yangu ama post zangu, manake huwa siweki propaganda. Situmii propaganda mimi. Mimi nafanya research, nafanya utafiti ndio nawaletea. Kwa hivyo sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali zimepigwa. Nitakuwa nawaletea Habari kemkem pindi zinapoingilia. Ukae hapa hapo usubscribe. Nimepata subscriber 1500 kufikia sasa. Kwa wale ambao kwamba wamesubscribe, nawapa shukurani zaidi. Tafadhali munishike mkono ili niboreshe channel hii. Mimi si mkamilifu, lakini nafanya kwa kadiri ya uwezo wangu. Sipendi mambo ya kuwaletea propaganda. Mimi niko hapa Rome, na Rome unajua ni Ulaya. Habari zinaingia kuingia. Lakini uwezo kusema maneno ambao kwamba mazito, YouTube watakufuatilia na watakufungia. Kwa hivyo unatumia ujanja kupitisha habari kwa njia ya kiujanja, na hiyo ndio nafanya. Kaa hapa hapa, nitakuletea mambo yakiendelea kupamba moto. Wale ndugu zetu na madada zetu ambao kwamba wako katika nchi ya Ghuba wachukue tahadhari ya kuweka vyakula, maji na nini, manake hii vita si haitaisha wiki moja. Tayari Marekani imepeleka zana za kivita nyingi sana ambaye imeshuhudiwa wakati huu. Baada mwisho Marekani kupeleka zana za kivita ni wakati walikuwa wakimpiga Saddam Hussein. Kumpiga Saddam Hussein. Wakati huo ndo alipeleka zana za kivita. Sasa wamepeleka zana za kivita sasa hivi. Lakini hii vita haitaisha siku 12. Na kazi, na watu watakuwa wakikaa ndani ya nyumba, hakutakuwa na kazi kule barabarani, hautakuwa unaenda mjengo ama hoteli ama nini ama nini. Wengine watafungiwa ndani ya manyumba zao, matajiri wao wakienda kujificha kule majangwani, kule mashambani. Kwa hivyo mchukue hali ya tahadhari, kwa sababu ndio mambo imeanza kumpiga kiongozi wa dini na kiongozi wa nchi ya Iran. Haya si mchezo, ndio kutanuka ajabu. Mimi ni The One Man Army TV. Kae hapa na mkae salama, na waombea Waislamu wenzangu, saumu makubul, Ramadhani karimu. Tukutane katika channel ama tukutane katika video nyingine. Asanteni.